Yo inaitwa Os Double Double pia kwenye Tasunchi, mtu mbaya so mbaya, salamu moja fujini moja kutoka Bongo Trend. Sina tatizo na mtu, ukinuna ukicheka shauli yako napita nawe kama upepo. Unajua leo nipo na nani, tulie hivyo hivyo. Bwana, mambo vipi mkuu?
Bana, asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi.
Kabisa.
Yeah.
Mambo yanaenda
Nikisema yaendi naweza kuwa namkufuru Mungu kwa sababu tayari Mungu ashanipa na nafasi pia ya ukurasa mwingine na uhai ninao, na takiwa kutoa shukrani pia kwa sababu wapo wengi walihitaji kupata na nafasi ya leo na hawakuiweza kuipata. So Mungu ana bless. Ukitaka kuzingatia sasa masuala ya kipato na nini na vitu kama hizo, haya ni makadara.
kabisa. Bosi kubwa kama wewe, mtu mwenye hela zake mjini
Namshukuru Mungu kwa kidogo tulichokuwa nacho kwa sababu naamini usiposhukuru Mungu anaona kama unakufuru pia. Ni hayo.
kabisa. Bwana Q Boy bwana, tuna kwanza Q Boy tumepata matambara yako bwana Q Boy. Pale mwanzo zile nyumba za hapo Sinza hapo zile za gorofa ulitimuliwa. Baada wewe ukashindwa kulipa pale, nguo zako zingine zikabaki. Bwana Q Boy ukakimbia, ukaacha paka na nguo pale. Hivi ni kweli hiyo? Ulipokuwa unakaa mwanzo kabla ya kushatoka Wasafi, ulipokuwa unakaa mwanzo hapa Sinza katikati hapo kwenye zile nyumba za kupangisha zile gorofa.
Sijawahi kukutana na habari kama hiyo. Nafikiri ni exclusive umenipa, lakini naamini mimi nilivyotoka nilikuwa naishi South Africa na nimerudi. Yaani kawaida nilikuwa nakuja na naondoka. Kwa hiyo life ya kukaa hapa kwa muda mrefu ni uongo. So hizo habari mimi sidhani. Naamini kwa life ya binadamu inawezekana, lakini sidhani kama ishawahi kutokea story kama hiyo. Yaani naisikia kwako.
Kibinadamu?
Kibinadamu pia ni kama binadamu inaweza kutokea situation kama hiyo kwa sababu mwanadamu pia ameumbwa na majaribio. Kuna majaribio yanaweza kukutokea, lakini kwangu sio habari za kweli, inaweza kukanusha.
Sio kweli kabisa. Bwana, maneno ya watu. Unajua ndio mwanaume pekee ambaye uliweza kumpigia goti mwanaume mwenzako na kutoa machozi na kuomba msamaha, wewe peke yako katika wasanii sijai kuona hiyo. Una ujasiri gani baba?
Nafikiri moja ya kutaka kulitatua tatizo ni kujishusha chini muweze kujenga, kwa sababu kunapokuwa matatizo ya watu wawili, basi tambua mtu mmoja anaweza kuwa ndo amekosea. Na unapojiona wewe hauna kasoro, basi tambua kujiona kwako kwamba hauna kasoro, hiyo ndo kasoro. Kwa hiyo kibinadamu inakubidi ujishushe, kwa sababu kasoro unachokifanya ni kasoro tosha. Inabidi ujishushe, na kama unajua sisi binadamu tumeumbwa na Mwenyezi Mungu ili tuweze kuishi kwa amani. Sasa na ukizingatia hauwezi kuishi na mwenzako kwa amani kama kuna tofauti baina yenu. Na
Kwa amani imetawala na Kigoma ndio maana ukaenda.
ya amani imetawala, na namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu wanasema ukitaka amani ya Mungu basi anza kuitengeneza amani ya binadamu.
Kabisa.
Ni hayo.
Bwana, teza letu lipo wapi? Teza la Msafi. Teza baba, imepita kaa upepo.
Teza ile bana, teza ile nimeuza.
Baba tumesikia baba mwenyewe kaichukua.
Hapana, teza nimeuza ile, kuna budget fulani nilichukua kwa sababu nilikuwa nataka nifanye video kubwa. Haikuweza pia kutokea kwa sababu na director nilo deal naye alileta mazingzong nini, na kuna director anaitwa Nisha.
Director gani huyo?
Tulikaa na kuweza kujadili namna gani tunaweza kufanya video kubwa, lakini haikuwa kama ilivyo. Jamaa alionekana hapa kati ni mjanja mjanja tapeli, akaondoka. Na pia alivyoondoka alienda kuishi Arusha, afu na mimi nikawa niko hapa, na mimi nikaanza mitikasi yangu kunaenda South narudi. Lakini namshukuru Mungu napambana, kwa sababu hela nilotoa sio ndogo, kama milioni 2.5 ni hela nyingi sana.
Kwa kapita nayo.
Ya, lakini naweza kusema ni moja ya watu ambao nawaweka kwenye faili ya watu ambao
Unawachukia.
so kumchukia ni mtu ambaye hataki maendeleo yangu, so na kama mtu hataki maendeleo yako lazima umweke kushoto. So ni moja ya kuonyesha kwamba wewe unapambana uweze kufika, lakini kuna mtu yupo nyuma anakushika mguu ili usiweze kufika unapoelekea.
Mara mwisho kumpigia simu ya Ndii lini?
Young Dee sio kumpigia simu tu, mpaka kuchati, tunachati naye daily, na tunaongea na fikiri vitu vingi, show kibao nafikiri na participate kwenye matukio anayoyafanya pia, kwa sababu ni mwanangu since way back.
Kabisa.
Yep.
Kwa bwana leteza letu umeuza sababu ya video. Na Nisha kapita nayo mazima. Kwa sasa hivi watu wanasema bwana Q Boy sasa ukimwona unamuonea huruma Q Boy. Kakonda kaisha, sio Q Boy yule ukimwona Q Boy msafi unajua Q Boy unakimbia. Sio baba Q Boy kabaki jina. Baba hii kweli baba hiyo.
Moja ya vitu unatakiwa vijue, sio kila unachokiona kwamba kipo sambamba na unachofikiria au kipo sambamba na ulichoambiwa. Q Boy ujue, mi nafikiri nimeanza diet, nimeanza kufanya mazoezi ya kupungua, nimeanza mazoezi ya dance, nimeanza mazoezi ya kujifua mwenyewe ili mziki wangu naotaka kupresent 2020 uweze kuwa kwenye ubora. Kwa hiyo siwezi kuwa msanii ambaye naonekana nimerizika kitambi, six pack zinahitajika pale. Matukio ambayo wewe unajua kwamba msanii lazima aje na mabadiliko, na uweze kuja na mabadiliko huku wewe umeonekana umenenepa, hauna muonekano.
Video yako sasa hivi imegharimu shilingi ngapi?
Video yangu ya sasa hivi imegharimu pesa sio ndogo na sio nyingi sana.
Twende sasa hapo kama ngapi mzee?
Sasa hiyo hapo siwezi kuiweka wazi kwa sababu napoanza kuiweka wazi naanza kuwatambia wale ambao nimewaandalia chakula. Kwa hiyo sio vizuri, lakini niwaambie tu video ni video ambayo itakayotokea hajawahi kufanya Mtanzania yoyote, na hata akija kufanya atakuja kufata nyayo.
Hivi video kweni mule nani mule?
Video queen yupo, actually sina video vixen mmoja kwa sababu mimi mara nyingi huwa nawapa nafasi.
Huyo alikuwa men.
Sina main vixen.
Video sasa hivi alikuwa men.
Sina main vixen, yani mapoint ni kwamba uielewe hiyo. Sina main vixen, nina vixen wengi ambao ni toleo jipya, ni vijana ambao na wao wanataka waonekane, na as you know mimi nakuaga na deal na karakta mpya ili kuwapa nafasi pia vijana wengine waweze kujitetea na wao waweze kuwakilisha sanaa yao ili waweze kuokoa maisha yao pia katika njia ya sanaa, wapate riziki pia kipato chao.
Kwa wewe Beyonce ndio umemfanya azidi kuonekana sasa hivi baada ya kushoot, maana kafanya interview nyingi sana kuhusu wewe. Kwa hiyo mtu ambie kitu kinachoendelea na Beyonce. Maana mtu anaongea lake. Baba tufunulie hapo kwa Beyonce hapo kuna kitu gani mzee?
Say, Beyonce ni nani? Sijui mimi ni nani.
Bwana jina lingine anaitwa nani vile? Bwana Beyonce anaitwa nani jina lingine? Stella, bwana Precious. Precious wanai. Upenda kupiga magoti pale kumuomba
Sidhani, nafikiri
ili akupe kiki.
unaweza kuwa unazungumzia watu ambao niliosoma nao, nafikiri sijui.
Ah, yule umesoma naye yule.
No, najaribu kutafakari kwa sababu majina yamekuwa mengi sana, kwa sababu hata kwenye DM hapa na majina mengi sana, wakina Alicia, wakina Farida.
Bwana huyu ulienda naye huyu kwa Misago na tukaona na lile busu.
Sasa
Huyu tunamzungumzia sisi ambaye wewe ulifika pale kwa Nai na kupiga magoti kuomba kabisa wewe na management yako. Bwana namtaji huyu dada fanye video yangu. Bwana fuja mlipa chochote. Kutoka hapo tukasikia nyinyi mna mahusiano. Na wewe bwana tunahakika kwenye birthday yako alikuja kulala hapa mzee baba. Tunyoshe mzee, tunyoshe vizuri
sidhani kwamba ni sahihi unachozungumza, lakini nachojua kwamba unaimzungumzia mimi nafikiri simfahamu.
kabisa.
Ya, simfahamu yani kwamba maana nasikia mafaili mengi, alafu na mimi ukizingatia nina mafaili mengi sana mademu.
Na yeye unamjua?
Na Beauty namjua,
Yeah. Unamjua vizuri kabisa.
ndio
Mara mwisho kupita kwa naye lini?
huwa napitaga sana mara kibao, kwa sababu ni njia ambayo nikiwa naenda mazoezini, kwa sababu gym ninayofanya mazoezi ni katika mtaa, yani barabara ambayo Kuna ofisi yake lazima nipite pale.
Kwa hiyo Nai wewe ulimlilia kabisa. Bwana, kuna video vix Beyonce shemeji yangu kutoka kwa Yusuf Mlela, bwana mimi namhitaji nifanye naye kazi. Baadhi hapo hujamlipa chochote na ukajitangazia wewe una mahusiano naye, kumbe huna mahusiano naye. Baadhi hapo tumekusikia kwenye interview nyingi sana unalalamika yule mtu ni mtu wako. Bwana, na jana pia tumepiga sana mastori, tumeambiwa bwana wewe unajikwamba tu hamna lolote. Na bwana wewe hujampa hata shilingi 10, umefika pale umepiga magoti mzee. Chao hao raia wabaya, umepiga sana magoti na watu wamekuona umeenda kupiga magoti kuomba kwa Nai. Baba unabisha?
Sidhani kama anachoweza kusema unaweza kusadiki, lakini unaimzungumzia mimi simfahamu, ila naye namjua. Sasa
Kwa sababu Misago ulienda na nani mzee pale?
swala la kusema
Kwa sababu Misago ulienda na nani pale mzee kufanya interview? Na interview unasikia ilikuwa ya Beyonce, wewe ukaililia sana na ukampraise bwana, naomba twende wote. Baba, kweli baba una jambo kiasi hiko?
basi tuizungumzie interview. Aliyeiona hiyo interview ataelewa kwamba mimi nili please kuweza kuwepo kwenye interview au mimi niliitwa kwa sababu nilikuwa sihusiki na interview.
Wewe uling'ang'ania, ulipita na ukamsikia pale anaenda kwenye interview ndo ukaomba, bwana naomba tukafanye interview na mimi tuongozane.
Sasa hapo sijaelewa mzee, wewe uko upande wangu au uko upande wa unayemzungumzia? Maana mimi sijakuelewa.
Sipo upande wote, katikati, rafiki wa wote.
Basi mimi nikuweke wazi tu kitu kimoja.
Hapo ndo patamu.
Unayemzungumzia simjui na simfahamu, ila kama una taarifa zozote kutoka kwake niambie, alafu na mimi nikupe taarifa zake.
Taarifa zake sio kama hizo baba, ulienda kupiga magoti afu hujamlipa. Pia unatembelea upepo wake, unajitangazia wewe mtu wako. Na mara ya mwisho unakumbuka ulichokipost Valentine?
Sio kweli. Nishaposti vitu vingi sana.
Bwana, unakumbuka mara mwisho uliposti ni Valentine?
Nishaposti vitu vingi. Sasa ndo mimi sijaelewa wewe uko upande wake, uko upande wangu. Kwa hiyo sijakuelewa.
Mimi nipo upande wako.
Nimekwambia
Mimi nipo upande wako, nataka tuweke sawa, tuiweke sawa dunia.
basi huyo unaimzungumzia simjui.
Bwana tuielewe. Kabisa.
Niulize kitu kingine hapa. Usiniulize tena kuhusu mtu ambaye simjui.
Bwana, kuachwa na penzi lako moto na by the way umesema mtu umjui afu uniambia leo tumeona mara umeachwa afu pia ukaja kuandika na mimi hapa nitafuga hata mbwa mkali. Bwana nakumbuka kitu kama hiko, sijakumbuki sana. Wewe mtu fununulie afu sasa hivi unatuambia pia bado umjui kwenye video mvikisi wako.
Basi mimi nafikiri wewe utakuwa na taarifa nyingi. Lakini taarifa tu ambazo nazoweza kukupa kama umepewa, na mimi nakuagiza pia. Mwambie huyo anayesema ameniacha au tunafanya kazi. Mwambie kuna nguo zake kibao, kuna mawigi kibao ndani, kuna viatu vyake, kuna mazaga kibao ambazo vipo magetoni.
Eh?
Ni muhimu kama anaona aweze kuja kuchukua, kwa sababu zile kumbukumbu pia zinaniathiri mimi kwenye akili yangu.
We.
Kwa hiyo inakuwa nashindwa nifanyeje, nizichome moto au nifanyeje. So kama ni muhimu na bado public announcement zinaenda kwa Tanzania ambao jana aliongea kitu kingine na leo anaongea kitu kingine, basi vile vitu vipo magetoni, basi atoe go ahead tuweze kuvipiga moto. Basi
Du. Kwa penzi lile lile penzi kibaki uniambia hapa umjui.
nimekuagiza kwamba huyo ambaye wewe unasema mimi namjua. Kama kuna taarifa zozote unazo kutoka kwake, maana unavyoniuliza kwamba upo upande wake sana. Kwa hiyo kuna zaga zake, hayo mazaga yapo magetoni yananiharibu kisaikolojia.
Ule mbwa mkali ushafuga tayari. My Valentine wako unaompenda ushamfugia mbwa mkali na hiyo asikamate.
Lakini sasa unaweza kumfugia mtu mbwa mkali, lakini mbwa pia na yeye akafika na geuka koko pia.
Eh?
Ukajikuta kwamba umemfugia mtu mbwa, kumbe mbwa koko.
Kabisa. Watu wakawa wanakula.
Yeah, ndio hivyo. Lakini sasa unajua tena mi nowadays
Hivi lile kwa Samisago lilikuwa busu au mlisogeleana pale kwenye mic? Sijaelewa.
nafikiri wenye macho aambiwi kutazama, ameona na kilichofanyika pale kilikuwa kinafanyika ni real. So naamini sihitaji kuzungumzia kitu ambacho Itaonekana mimi, unajua mimi nipo real, ngoja nikwambie tu kitu kimoja, mimi nipo real. Lakini navyoendelea kuzungumzia kuhusiana na mahusiano yangu, naonekana kwamba ni mtu ambaye anataka kujipendekeza, kitu ambacho kwa kila mwanaume anahisia na anapenda pia. Na ukizingatia ukimpenda mtu alafu yeye anakuonyesha kwamba hana time na wewe, kwa hiyo unaichukuliaje?
Nauma hiyo.
So unachukua kwamba acha 50 zako uondoke nazo na mimi nibaki na 50 zangu. Lakini pointi kubwa ni kwamba vitu ambavyo vipo magetoni anatakiwa aje avichukue kabla ya kufika Jumamosi. Maana itapofika Jumamosi nafikiri nipo jirani na Shell hapo, nitacheza hapo GBP.
Nataka tuvione
Hasa hapo utaviona baadaye, kwa sababu nao nilikuwa nataka niondoke. Nafikiri umeniona mwana mmemstopisha ambaye nilitaka niende naye, kwa sababu na interview nyingine pia.
kabisa.
Yep.
Q-Boy huyo. Tunachoma moto bwana wewe Beyonce wewe bwana, msitu tunachoma moto. Kwenye simu humo nani humo jina baba? Baby Beyonce au Video Vix?
Unataka uone kwenye simu?
Afu nai mbaya naye shemeji naye yule. Tuini wani?
Okay. Sijakuelewa ulikuwa unauliza nini?
Bwana tukatuone hapo.
Kuona je?
Umemsevu nani pale kwenye jina lake pale?
Jina mbona ni
Bwana chukua mzee.
hamna bana. Hamna.
Tuone.
Huwezi kuwa unampenda mtu alafu ukaacha kumsave.
Vizuri.
Yeah.
Bwana hii hapa imeseviwa my baby Beyonce Precious Model. Limeisha hilo. Limeisha kama upepo. Bwana mara mwisho kuwasiliana naye lini yule?
Yule mara mwisho nilikuwa nimeenda Zanzibar, nimerudi nikakutana cheke cheke kefeke feke nini mazingzong mtaani. Pointi tu ikaonekana kwamba kumbe mimi nipo busy kutengeneza ukuta, kuna mtu yupo busy kutengeneza dirisha.
Kabisa.
So
Sema nai tuini wani nai. Haieleweki.
mimi sitaki kumjaji mtu, lakini naamini kila mtu anajua urefu wake wa kamba anakula kiasi gani.
Lakini nai anajua kama una mahusiano na Beyonce.
Bro, nimesema masuala ya mahusiano yangu mimi sitaki kuyazungumzia sana. Nafikiri watu wa expect kitu kikubwa. Kuna kazi kubwa sana inafanyika ambayo Tanzania itasimama na kusema kweli mwanangu, kimya ulichokuwa nacho tumeelewa ulikuwa unamaanisha nini.
Kwa nai anaelewa mahusiano yenu wewe na Beyonce.
Nafikiri tunayemzungumzia yupo hai na anapoishi sio mbali sana, unaweza kumtafuta kwa muda wake, atakusaidia unachoniuliza.
Kiblaza umepiga magoti kumtaka Video Vix? Ulikuwa una kitu.
Nitakuwa maskini wa maneno bro, sitaki kuongea kitu chochote, lakini ninachoweza tu kusema watu waingie Instagram wanifollow pale, natumia QBoy Msafi_TZ. Wanavyonifollow pale kwenye hizi siku mbili tatu, tutainua bendera ya Bongo Flava na kuubadili mziki kama unavyoona 2020, na sisi tunakaa pale kati.
Diamond sasa anaweza kukupostia cover yako ya nyimbo.
Anaweza kwa nini? Na sio tatizo, kwa sababu mimi na yeye tupo vizuri na tunaishi vizuri, ni mtu na ndugu yake kweli,
Kabisa. Njia moja.
ndio maana yake,
Kweli eh? Ila gari kakupokonya. Do, watu ulimwengu hao wabaya.
hamna kitu kama hicho.
Teza akachukua.
Che, labda kama imani yako inakuambia hivyo ndio hivyo, lakini mimi sidhani.
Poa, si ndo tunamaliza raki hivi. Ndo tunamaliza kama hivi bwana. Pia nyit Osda Bravo pia kwenye tasuchi mtu mbaya anapita na wewe kama upepo. Q-Boy kaipata leo afu tunaenda naye sawa, tumwache mtu salama. Q-Boy, neno moja la mwisho mzee.
Neno moja la mwisho ni kusema tu wanangu, kaeni mkao wa kula, msiache kunisupport. Mambo mazuri hayataki haraka, ila tulishakaa kimya sana, subra ishavuta heri. Naamini kwenu imeanza kuvuta bangi, lakini msikate tamaa, tutafanya kitu kikubwa. Tanzania itasimama na mziki tutaubadili kwa formula tunayokuja nayo 2020. Anawatakia kila laheri, lakini Pia msiache kukaa kando na YouTube yangu account, kusubscribe pale, nifuateni Instagram, then tutaelewana tu pole pole.
Neno moja kwa bibi wetu Beyonce. Neno moja tu kwa bibi wetu Beyonce. Au mawili.
Sasa hayo mambo ningeongea nikiwa Marekani, kwa sababu Marekani ndo ningekutana naye.